Naam, dada, kwanza kabisa habari sasa?
Safi, sijui za kwako.
Safi tu bwana, tumepata habari ya kisa ambacho kimemkuta moja kati ya mabinti mtaani kwenu, tukaambiwa kwamba wewe ndio muhusika. Kwanza kabisa unamzungumziaje binti ambaye inasemekana kwamba alikuwa anatembea na mumeo kwa mujibu wa rafiki yako alivyokuja kukuambia?
Yaani kiufupi yule dada mimi nilikuwa nasikia tu ndogo ndogo. Mara hivi watu wanakuja wanaongea, si unajua binadamu kila mtu anaongea lake. Sijakaa sana ya Mungu mengi, rafiki yangu akaja akaniambia kaona wanatoka nani humo gesti sijui humo. Washamaliza mambo yao ndo wanaondoka.
Na amekuletea hizi habari?
Eh, ndo ameniletea hizo habari. Na najuaga yenyewe tukipelekeana habari sio za uongo. Nakuwaga za ukweli kabisa.
Hii habari wewe uliiamini vipi? Yaani uliamini kwamba kweli mumeo anaweza akawa anatoka na binti huyu mgeni hapa mtaani kwenu?
Ndio, kwa sababu nishaanza kusikia kabla mwenyewe. Yaani sio kwamba nime yote, yani nilikuwa nasikia. Kwa hiyo wengine ambao kwa nawasikia nikawasiamini sana. Ile udugu wangu alipokuja kuniambia na mimi ndo ikaniingia akilini. Ndo hivyo alivyoniambia ndo tukaja akanipa ushauri. Alivyonipa ushauri mimi nikataka tumfuate. Akaniambia usimfuate, mimi na jambo langu. Jambo gani? Twende tu kwa mtaalamu. Kwa mtaalamu kukufanya nini? Nikamwambia kama kumzuru mume wangu sitaki. Labda huyo msichana. Mimi nasemea huyo msichana kwa sababu kidogo atakuwa na adabu, akiona umeza watu atafanya nini? Atawaogopa. Kwa hiyo ndo tukaenda. Kwenda ndo kama hivyo hali yake unavyoiona.
Labda wewe na mumeo kwanza mmekaa kwa muda gani?
Tuna miaka 3 kwa kweli.
Labda mna watoto?
Tuna watoto wawili.
Sasa hii tabia labda kwa mumeo ni kitu cha kawaida, labda ishai kutokea huko kabla, maana mmeishi muda wa miaka 3 ni mingi. Hapo awali ishai kutokea kitu kama hiki, labda kati yako na mumeo ukasikia kwamba anatoka na mtu, na ilikuwaje?
Yaani ndio kwanza nimekuja kusikia kama anafanya huko sioni. Lakini ila huyu mdada alikuwa anaonekana mwenyewe kwanza sio mstaarabu. Alafu mimi mwenyewe naona kabisa kama hivi huyu aina na bifu la hata ukimsalimia anakuwa haitikii. Chochote utakachokifanya yeye anakununia mara hivi mara hivi. Kwa hiyo sijajua sana, lakini nikaona kawaida binadamu, maana kuna muda mwingine anavuruga, unaweza ukaamka asubuhi na ukamsalimia na asiitikie. Kwa hiyo nikaona kitu kile nini kawaida. Baadaye nilipokuja kusikia nikajua ndio maana nikimsalimia afanye nini? Aitikii. Nikaona ngoja basi niachane nao niliangalie. Ndio mara hivyo kutoka nimeangalia angalia mwenyewe nikawa bado sijafanikiwa, ndio rafiki yangu akaja akaniambia. Kwa hiyo ndio hiyo hali unavyomuona ile.
Huyu mtaalamu labda rafiki yako alipokupeleka mlimwambia kwamba afanye kitu ambacho kimetokea au ilikuwaje?
Yaani sisi tumeomba tunataka tu tukomeshe huyu mtu. Usimuue wala usimtie uchizi.